Mkali wa mabao kwenye anga la kimataifa ndani ya kikosi cha Simba, Willy Onana amepewa program maalum itakayomrejesha kwenye ubora wake haraka ili aendelee na majukumu yake. Ipo wazi kwamba katika hatua ya makundi Simba ilicheza mechi tatu mfululizo bila ushindi ndani ya dakika 270. Ilianza kwa kuambulia sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas, sare ya bila kufungana na Jwaneng Galaxy, kisha ikapoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca ikiwa ugenini. Ilikomba pointi tatu mazima kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa Desemba 19, 2023, ubao uliposoma Simba 2-0 Wydad Casablanca, na mabao yote yakifungwa na Onana dakika ya 36 na 38. Onana aliandika rekodi ya kufunga mabao mawili ndani ya dakika 2 katika anga la kimataifa. Ushindi huo ulikuwa ni wa kwanza kwa Simba iliyopo kundi B, huku safu yake ya ushambuliaji ikifunga mabao matatu na pointi ni 6 kibindoni, ikiwa nafasi ya pili, na ile ya tatu ni Wydad wenye pointi 6, tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Onana alikosekana kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas kutokana na kutokuwa fiti. Kwa sasa anaendelea vizuri kutokana na programu ambazo wamepewa. Meneja wa Simba Michael Gendia ameweka wazi kuwa Onana anaendelea vizuri kutokana na kutokuwa uwanjani kwa muda kwa kuwa hakuwa fiti. Onana hakuwa kwenye kikosi chetu dhidi ya ASEC Mimosas kwa kuwa alikuwa anasumbuliwa na maumivu, lakini kwa sasa anaendelea vizuri akiwa amepewa programu maalum ambazo zitamfanya arejee kwenye ubora wake. Tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye mechi zetu, hilo tunalitambua. Hivyo wachezaji waliokosekana kwenye mchezo uliopita, hao watakuwa na timu kwenye mechi zetu zijazo ili kuendeleza ule ushindani. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be.